Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, na moja kwa moja tuanze udukuzi Jumatatu ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni vigogo 152 mtegoni, wamo wakuu wa mikoa, wilaya Madede katika maeneo tofauti. TAKUKURU wajitosa kuchunguza, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Samia avamia ngome ya Chadema, amvuta kada maarufu na kuahidi kumtumia. Chadema yajibu yasema ameishiwa nguvu. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini gazeti la Mwananchi limeandika pia sarafu ya Tanzania kabla na baada ya uhuru, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22 na ukurasa wa 23. Lakini gazeti hili pia limeandika Sabaya kortini tena leo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Gazeti la Mwananchi limeandika ununuzi wa mahindi wawapa matumaini wakulima nchini, habari katika ukurasa wa 26. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika Muammar Gaddafi alivyokuwa mtata tangu utotoni, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tutazame sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia, nitawaondoa wasiowajibika, awataka wananchi kuwasema viongozi wasiotatua changamoto. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika HSLB yatoa bilioni 99.9 za mikopo awamu ya kwanza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Serikali yapatia Suma JKT shamba la bilioni 152. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika mwanafunzi wa miaka 11 alivyoozeshwa na bibi yake kwa mahali ya nguruwe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika Mayele aionya KMC kwa Yanga. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Nipashe, tutazame sasa gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo lenyewe limeandika Hemedi awataka wadau kubuni mbinu kuvuta watalii, azipongeza UNDP ZNCC kupunguza athari za uviko 19. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Samia ampa muda mkurugenzi Babati kumaliza ujenzi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Zanzibar Leo limeandika Zanzibar kuendeleza mikakati mapambano dhidi ya umaskini, habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Pia Zanzibar Leo limeandika ZEC wadau wa kutana, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti la Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi pamoja na nyingine ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Zanzibar Leo. Tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo, mikononi mwangu ninalo gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lenyewe limeandika Rais Samia atangaza neema nyingine zaidi, afunguka kuhusu upatikanaji wa maji safi Arusha, awahakikishia machinga mambo mazuri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Pia awaahidi vijana ujenzi wa chuo kwa ajili ya kuongeza ujuzi wa tehama. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Chongolo apigia msumari fedha za IMF, azipa jukumu kamati za siasa kuhakikisha zinasimamia miradi. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika bodi ya mikopo ya juu yatanguliza boom vyuoni. Habari katika ukurasa wa 3. Wizara zaagizwa hatua zichukuliwe Zanzibar ijitosheleze kwa chakula. Habari katika ukurasa wa 10. Dereva bodaboda adaiwa kuuawa kisa mwanamke. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 21 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Tukiachana na gazeti la Uhuru, tutazame sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe limeandika bodi yaanza kumwaga mikopo elimu ya juu, Wanafunzi 37,731 wapatiwa bilioni 99.9 awamu ya kwanza, lengo ni wanafunzi wapya 70,000 kwa mwaka 2021 2022. Orodha ya pili wiki ijayo. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Mashauri ya mauaji ya kithiri Kagera, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Majira katika ukurasa wa mbele limeandika neema kwa wastaafu nchini yanukia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Wengi wapata chanjo ya Johnson uviko 19, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Majira limeandika wampongeza Kiboye kwa msimamo imara kwa Rais Samia, viongozi mara, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Majira. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Majira. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti la Mwangaza, uchumi wetu maendeleo yetu. Mwangaza, habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Watanzania kushiriki mradi wa trilioni 60 ya sekta binafsi yataka huduma ziwe za wazawa. Zito asema wanahitaji kuku 10,000 kwa siku. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwangaza. Mwangaza limeandika Samia pigilia msumari wa mwisho machinga, habari katika ukurasa wa pili. Chuo kikubwa cha Tehama mbioni, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Ijue historia na utukufu wa sikukuu ya Maulid, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Pia gazeti la Mwangaza limeandika uchumi wa jongoo bahari Zanzibar, habari katika ukurasa wa 11. Je, Nyerere alichukia sekta binafsi? Habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lishe ya watoto muhimu kuzingatiwa, habari katika ukurasa wa 9. Lakini katika michezo, gazeti la Mwangaza limeandika Simba kama kawaida yao moto wao waanzia Botswana, habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Mwangaza. Mwangaza, uchumi wetu maendeleo yetu, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti la Jamvi la Habari mikononi mwangu, lenyewe limeandika ziara ya matumaini, Rais Samia katika ziara yake mikoa ya kaskazini imeacha alama kubwa mkoa wa Kilimanjaro na Arusha. Ameshiriki kuzindua kuweka mawe ya msingi katika miradi mikubwa ya maendeleo. Ipo miradi ya barabara, sekta ya afya, kusikiliza matatizo ya wananchi akiwa njiani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Tuhuma nzito, vigogo wadaiwa kugawana ardhi ya mfanyabiashara Mohamed Iqbal ni katika maeneo kadhaa Kigamboni, Mkuranga na kwingineko. Majirani washuhudia, waeleza kila kitu, namna uvamizi ulivyofanywa. Habari katika ukurasa wa 4. Enzi Nyerere hakuwa mtawala, ni kiongozi, alitamani Afrika iwe moja. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, tukianza na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Simba CAF yamoto, Bocco Bwali wapiga pila la maana, Gaborone Botswana wapoteana, Simba ya nusa makundi, Nabi amtega Saido Yanga, nyomi la Songea usipime, Diarra atuliza presha, Mane aweka rekodi EPL, Azam freshi kazi ipo Misri. UEFA leo Jumanne, Atletico Madrid vs Liverpool saa 4 kamili usiku uwanja wa Stadio Wanda. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, tutazame sasa gazeti la Championi Jumatatu. Championi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele, kuna swali hapa, kukiwa na picha za wachezaji mbalimbali ikiwemo Bocco Tadeo Lwanga pamoja na beki Kisiki huyu Varane wa Simba, huku likiandika Simba 2 Jwaneng Galaxy 0. Timu ya wananchi mapokezi ya Yanga usipime, mashabiki Yanga wazingira uwanja wa ndege Fiston Mayele, njoo muone na wafunga KMC. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika pacha ya Jobu Bangala Juma imejibu Yanga, beki Simba amfunika Juma, Yanga akomba tuzo awafunika pia Master AC Vita TP Mazembe. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion Jumatatu ya leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Champion katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Asante sana kwa kuendelea kutuchagua.
Lakini kikubwa, maoni yako ni muhimu kweli kweli, andika hapo katika sehemu ya maoni, tutakuja kuyasoma. Lakini pia usisahau kutufuata Facebook, tunatumia jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani_TV, lakini Twitter ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi.